Ya uwanja mzuri, ukiangalia manyasi yamenawiri zaidi. Sasa huu ni uwanja wa Ulinzi Sports Complex ndani ya gatuzi la Nairobi. Siku ya leo Gor Mahia wanakabana koo na wenyeji wa uwanja huu ambao wanajulikana kama Ulinzi FC. Sasa najua ni mechi ambao utakuwa umenoga zaidi, kivumbi na jasho, Gor Mahia wakijaribu kupata pointi 3. Bana, hapa hamna draw, hapatoki mtu sehemu hizi.
Hapatoki mtu.
Bana. Muhimu. So wacha nikutembeze ndio angalau upate kujua jinsi uwanja huu uko vizuri zaidi na zile pembejeo ambazo wameweka kuhakikisha kuwa miundombinu umeimarishwa katika uwanja huu. Yes. Uwanja wa Ulinzi Sports Complex ndani ya gatuzi la Nairobi, maeneo ya Lang'ata. The running tough. Hey, unaona mashabiki wanakaa kule pembeni. Viunzi. Hapa ni sehemu ya viunzi na maji. Kwa wale ambao wanajua kile ambacho tunachokita steeplechase kwa lugha nyepesi ya Kiingereza. Ya, unaona kule pembeni kuna ambulance, gari ambalo limebeba madaktari na madawa. Tuseme kwa mfano kama mtu amepata majeraha atahudumiwa katika sehemu husika. Wanahabari pia wamefika sehemu hizi kuhakikisha kuwa mambo yako sawa. Wengine watakuwa na rekodi tu kiundava undava, wengine watakuwa na rekodi mbashara, yani live. Yes. We mzee, inakuaje?
Niko fiti kabisa.
Game ya leo unaichekeje?
It's a good match for the team, for us Ulinzi, and also I know it's an important match to Gor.
Naam. Naam.
But for us, Ulinzi Stars, we are focused on finish the season at our best.
Yes.
At least maybe number 7, number 6, and this is a crucial match. If we get these 3 points, we got 40, we win the one next weekend in Kisii. I am 100% sure we'll finish at a good position.
Yes.
And also for the players, it's important because you never know, this match might be the change up for them to be included in the CHAN competition team. So for me, I know it's an important match, and I know our players are going to do their best because they know what's at stake for the team and also for them individually.
Naam.
So for me, I'm 100% sure and I'm confident for our team and also our players. They're going to give a good match. And at the end of the day, our fans are going to be happy because I know we will go with the 3 points.
What are your predictions in favor of Ulinzi?
Yes, Ulinzi 2, Gor 1.
Ulinzi 2, Gor 1.
Yes, thank you.
Thank you very much. Okay. Moni, moni, ya moni gal kazalawa. Ali, amoni mal kazalawa. Ali, bilionea wa Malavio. Sasa hawa ni stewards, eh? Wanahakikisha kuwa kuna usalama uwanjani, na kwa wale ambao wanazingua wanahakikisha kuwa wamewawajibisha kwa mujibu wa sheria ambazo ziko, sheria za soka humu nchini. Kwa hiyo jinsi nilivyokuelezea ni uwanja wa Ulinzi Sports Complex maeneo ya Lang'ata ndani ya gatuzi la Nairobi. Gor Mahia wanakabana koo na Ulinzi FC.
Bana, sasa hii ni sehemu ya kupumzika kwa benchi la ufundi na vile vile wanahabari ambao wanaweza taka kupiga mishe zao katika sehemu hizi. Ndege pia wanauliza kati ya ndege na nyumba nani anapaa? Tutapata kujua hali halisi. Mzee, inakuwaje? Gemu unaichekije siku ya leo?
Hatujui, lakini Ulinzi watashinda.
Ulinzi watashinda?
Tunawaaminia vijana.
Mabao mangapi hivi mzee?
2-1.
2-1.
Ndio hiyo.
Ah, safi. Asante. Kuna viti hapa pia. Ni uwanja mzuri. Alafu nyasi pia imenawiri, imenoga zaidi eh? Sijui kama hii ndio hybrid ama Kikuyu grass, lakini nitapata kujua kutoka kwa wataalam ambao wanapiga mishe zao katika sehemu hizi. Kibendera kiko hapa pia. Naam. Ni mazingira rafiki. Uwanja wa Ulinzi Sports Complex ndani ya gatuzi la Nairobi, maeneo ya Lang'ata. Na jinsi nilivyotaja hapo mwanzoni, Gor Mahia wanakabana koo na Ulinzi FC. Sasa Ulinzi FC sasa ndio wenyeji wa uwanja huu. Hakuonekana na binti, hakuwahi tumia CD, lakini alikufa kwa ngoma. Ya mashabiki wameshaanza kufika sehemu hizi kushuhudia mtanange kati ya Gor Mahia na Ulinzi, na ni mchezo ambao najua utafana zaidi, kwa maana ukiangalia vizuri unapata kama mashabiki wa Gor Mahia wana kile ambacho tunachokiita hasira, kwa maana kuna uwezekano wa wao kupoteza mchuano wa leo, na wakipoteza na vile vile Ulinzi na tuseme Police FC wanahitaji tu pointi moja na wachukue ubingwa wa ligi kuu nchini Kenya maarufu kama KPL, Kenya Premier League. Bana, wacha nikutembeze bana pate kujua hali halisi. Azam TV Max, mabango ya kutangaza Azam na vile vile wenyeji Ulinzi Stars, yani wanasema Kenya Defence Force. Huh? Wanajeshi wetu hao. Nyavu, yes. Beautiful goalpost made of fibers. So this is the pitch itself. Ulinzi Sports Complex, Nairobi County. Kwa hiyo kwa yule ambaye anatizama video hii usisahau kusubscribe na vile vile kulike, kushare makala ambazo tunaweka kwenye channel zetu za Habari 254 TV na Bonga Tube Media. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare Habari 254 TV na Bonga Tube Media. Sasa pale tunaweka makala tofauti tofauti, kuna spoti, kuna mahojiano na kuna vile vile habari kuhusiana na matokeo humu nchini na vile vile kimataifa. Utamu pelemende omaha mapenzi kuzipwa unaonimwagia ni raha sana mama mama. You back to dear, you take over, you take over your mind. Unanipa raha na stress, so sholo sola so face. Tuombe Mungu bless, baby you're my princess, ukuta mama's face. Na tuombe kwa Mungu tuzikwe na wewe daima. Umukwano ko na enjoy penzi lako, niko hoi Omukwano ko na enjoy penzi lako niko hoi mukwano ko mukwano ko mukwano ko mukwano ko yeah. Mzima mzima kama chatu nimeke baby nipanke ka pesa ya chatu nimeki meki.